Yes, naam, uhali gani mwanamichezo, karibu tena tuweze kujuzana yale ambayo yanaendelea kujiri katika upande wa kimichezo zaidi. Lakini jambo kubwa ambalo nimeweza kuandalia siku ya leo ni kuhusiana na kocha Miguel Gamondi ambaye ni kocha wa kikosi cha Da Young Africans ameweza kuuambia uongozi wa klabu hiyo kwamba anahitaji striker mwingine. Lakini cha msingi tu kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado huja subscribe, ni kusihi tuweze kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa na kudondoshea hapa hapa kunako kambi hii ya Mlacha Media. Kama nilivyokuambia, inasemekana kuwa kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameuambia uongozi wa klabu ya Da Young Africans kuwa anataka asajiliwe mshambuliaji mwingine ambaye atakuwa bora zaidi ya Prince Mpumelelo Dube ili aje kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji ambalo limeonekana kuwa bovu na butu msimu huu hadi hivi sasa. Na ikumbuke mpaka hivi sasa kunako ligi ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya NBC Premier League, Young Africans wako pale kileleni wakiwa wanaongoza kwa alama 24, wakiwa ndio wanaongoza ligi ya hapa nchini Tanzania. Lakini wachezaji hawa ambao wako kwenye eneo la ushambuliaji kwa maana ya Prince Mpumelelo Dube, Jean Othos Baleke, lakini Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda wameonekana kwamba bado hawatoshelezi kuweza kuisaidia klabu hiyo kupachika mabao. Na mpaka hivi sasa Kennedy Musonda, Jean Othos Baleke pamoja na Clement Mzize ndio wachezaji pekee ambao wanacheza kwenye eneo la striker ambao wamefanikiwa kufunga kila mtu bao moja. Na kocha Gamondi amemwambia uongozi wa Yanga waachane na Dube au wamtoe kwa mkopo dirisha hili dogo linalofunguliwa Disemba na kufungwa Januari, maana hayupo kwenye mipango naye. Yanga tayari wameshakamilisha usajili wa striker mwingine wa kimataifa ambaye atatambulishwa rasmi dirisha dogo kuja kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji ambalo limeonekana kupwaya sana kunako klabu hiyo. Lakini cha msingi tu kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu unawasha notification on. Kwa maana ya kuwasha notification ni kwamba zile taarifa zote ambazo nitakuwa nazidondosha hapa kunako kambi hii ya Mlacha Media utakuwa moja kwa moja unapata taarifa. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini pale mjini Instagram unaweza pia ukanipata kama Innocent Mlacha, lakini pale X, zamani Twitter vile vile napatikana kama Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, tukutane wakati mwingine.